Dunia ipo katika kushangilia kombe la dunia ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa, na kwa majaliwa yake Mungu ameweza kutupatia tena nafasi hii ili kuweza kukuangazia ukweli ambao uko nyuma ya michezo hii, hususani hasa masuala ya mipira na michezo mingi ambayo wengi wamekuwa wakiingia katika viwanja hivyo na kushangilia, lakini bado Mungu anaendelea kuwatafuta watu wake, na ndiyo maana ujumbe huu unakufikia ili uweze kufanya uchaguzi kabla haujachelewa. Basi mezani utakuwa pamoja na mwinjilisti Oscar Mbajo ambaye umeendelea kuwa pamoja naye katika vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii ya The Signal for Flight TV. Basi niwaalike wote tuweze kuanza kuangalia kile ambacho ni mitego ya shetani juu ya mpira. Basi tumekwisha kuangalia historia ya mpira huko nyuma, na leo tu tutaenda kuona kwamba ni mtego makini sana ambao shetani ameubuni ili kuweza kuwateka watu wa Mungu wasiweze kumsikiliza yeye kupitia maandiko yake matakatifu. Basi mpendwa, tambua kwamba shetani alimtumia nyoka kipindi kile kudanganya na akaweza kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza, lakini leo tutaona kwamba shetani hawezi kutumia nyoka tena. Anatumia vitu vingine ambavyo vitawafanya watu kuweza kuacha kumsikiliza Mungu. Basi tuwe makini ili tuweze kusikiliza mitego hii ya shetani, na kama vile panya wanavyonaswa kwenye mtego wakiingia bila kujua kwamba hawawezi kutoka tena humo, wakifurahia chakula kilichowekwa mle, ndivyo anatumia hivyo kuweza kuwashika wanadamu katika mitego hii ya leo ambayo hususan tunaenda kuangalia swala zima la mpira. Basi kuwa makini tuweze kusikiliza ili Mungu kwa namna ya pekee aweze kukuokoa kama alivyotuokoa wengine kutoka katika utumwa huu wa shetani. Basi tutaenda kuangalia kitu kimoja hapa katika kitabu cha Mathayo. No, tutaanza kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15 anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Fungu la 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Basi utaona kabisa kwamba maandiko yanatuelekeza kwamba tusiipende dunia, mambo yaliyomo katika dunia, na mambo aliyoyataja hapo, kuna tamaa ya macho ndani yake ambayo wengi tumekuwa tukipenda kusikiliza mpira, kuangalia mpira na kushabikia mipira. Hii yote ni tamaa tu ya macho ambayo inatuongoza, lakini na tamaa ya mwili. Lakini bila kusahau, wengi wanafikiri kwamba mazoezi ni mpira, lakini utakumbuka kwamba unapozungumzia mazoezi sio kwamba mpira ndiyo mazoezi. Hapana. Mwili wa mwanadamu kweli unahitaji mazoezi, lakini sio mpira. Na ndiyo maana ili kutambua kabisa Mungu wetu ni Mungu wa pekee na wa upendo, mazoezi ambayo aliweza kumpatia mwanadamu hapo kwanza hakumpa mpira acheze katika bustani ya Eden. Katika bustani ya Eden Mungu alimpatia Adamu mazoezi ambayo ilikuwa ni kuilima bustani na kuitunza, na haya ndiyo mazoezi ambayo yalikuwa na afya ya mwanadamu huyu wa kwanza asiyekuwa na dhambi. Lakini leo tunaona kwamba baada ya shetani kuweza kumdanganya mwanadamu, ameleta mazoezi mabaya ambayo Yanaonekana ni mazuri kwa nje, lakini tutaona ubaya wake, huenda ukaokolewa katika hili. Mungu akusaidie. Basi hebu tuangalie katika kitabu hiki kinaitwa ni Review and Herald, Juni 13 mwaka 1907 aya ya 5. Kuna maelezo mazuri hapa. Anasema kwamba shetani amebuni njia zake nyingi kuwafanya watu kutomtumikia Mungu. Amewekeza katika sports and games ambapo watu wanaingia. Amewekeza katika sports and games. Anasema katika mbio za farasi, mechi za mpira wa miguu ambayo yanahudhuriwa na maelfu ya watu. Mpenzi mtazamaji, utaona kwamba hao watu unaowaona hapo ni maelfu ya watu ambao wanahudhuria katika mechi hizi. Hebu sikiliza anachosema. Anasema maisha ambayo Kristo alimwaga damu yake yanatupiliwa mbali. Na ni kweli mpenzi mtazamaji, utagundua kwamba wengi wanapenda kuingia katika mipira hii, lakini maisha ya Kristo, kujifunza Kristo alifanya nini, je, angeishi hivi, hawataki kabisa kujifunza. Na watu wako lazi wasisome jumbe hizi ambazo zitawaokoa, lakini wasome vitabu vya kidunia. Mpendwa, ni udanganyifu wa shetani wa kutisha. Watu wanapenda kusoma vitabu vya story, wanapenda kusoma vitabu vya kina Mabala the Farmer, Hawa the Bus Driver na vitabu vingi vya story mbalimbali za duniani huko, lakini jumbe hizi wengi wanaziacha. Lakini mpendwa, usiwe wewe. Muda huu basi nikualike tuendelee kusikiliza maneno mazuri haya. Anasema maisha ambayo Kristo alimwaga damu yake yanatupiliwa mbali. Na anaendelea kusema itakuwaje kwa nafsi za wanadamu na wavulana ambao maisha yao yanazimwa? Mpendwa, itakuwaje kwa wale ambao wanafia mle kwenye mpira? Angalia hapo, we mwenyewe unaona jinsi watu wanavyoangamia kwenye mpira. Na anasema je, watahesabiwa wanastahili ukombozi ambao Kristo alikufa ili kuupata kwa ajili yao? Je, hao wanaokufa humo kwenye mpira watapata kuokolewa mpendwa? Utaona kabisa ni hapana rafiki. Mpira ni ukatili wa kutisha. Hebu tuendelee kusoma nukuu nyingine hapa. Anasema kwamba baadhi ya burudani maarufu kama vile mpira wa miguu au bondia vimekuwa shule za ukatili. Hakika kama unavyoona hapo msikilizaji na mtazamaji wangu, utaona kabisa mpira ni ukatili. Ikiwa kama utakuwa kipofu kuona haya, mpendwa, Mungu aendelee kukuhurumia, lakini ameamua kukufikia tena kwa njia nyingine, huenda ukaelewa. Anasema zinajenga mwelekeo kama ule wa michezo ya Rumi ya kale. Rafiki, kwamba kumbe imekuwa inajenga mwelekeo kama ule wa michezo ya Rumi ya kale. Hebu iangalie Rumi ya kale ilivyokuwa inafanya hapo, mpenzi mtazamaji. Unaangalia katika picha yako hapo, ona Rumi ya kale ilivyokuwa inafanya katika viwanja hivi ambavyo vilikuwa vinawekwa kwa ajili ya kufanya matukio kama hayo. Anaendelea kusema hapa, uchu wa kutawala, uchu wa kutawala. Uchu wa kutawala, unaweza ukaona kwamba hamna mechi ambayo inaenda kuchezwa, timu inaenda ili ishindwe. Hapana, wote wanataka kushinda. Na anaendelea kusema kiburi cha mabavu. Kiburi cha mabavu, ona kiburi cha mabavu. Lakini anaendelea kusema kutokujali uhai. Angalia mpendwa hapo, huyo mtu anaumia kabisa. Anaumia, ona jamani. Anasema kutokujali uhai vinawekwa kwa vijana uwezo wa kudhalilisha kiasi cha kutisha. Rafiki, Mungu anaonesha haya mambo kwamba Uangaliaji wa hivi vitu vinadhalilisha kiasi cha kutisha kwa vijana. Hiki ni kitabu kinaitwa Elimu au Education, ukurasa wa 210 kwa Kiingereza. Hapo utapata hayo maandishi hayo. Lakini pia anaendelea kusema katika kitabu kinaitwa Fundamental of Christian Education, anasema ukurasa wa 229 aya ya 2, anasema sijapata kuona mfano katika maisha ya Kristo ambapo alitoa muda wake katika kucheza au vichekesho. Rafiki, je, ni kweli Yesu alitoa muda wake kwa ajili ya kucheza au alitoa kwa ajili ya vichekesho? Hapana mpendwa, anasema alikuwa mwelimishaji mkuu kwa maisha yaliyopo na yajayo. Sijafanikiwa kupata hata mfano mmoja ambapo aliwafundisha wanafunzi wake kushiriki katika burudani za mpira wa miguu. Rafiki, au michezo ya ngumi ili kupata mazoezi ya viungo. Wengi wanaelekezwa kwamba mazoezi tunaenda kwenye mpira, na ndio umekuwa uharibifu wa kutisha. Watu wanafikiri mazoezi ni mpira, lakini hapa unaona kwamba Yesu Kristo hakuwapeleka wanafunzi huko kuweza kupata mazoezi. Lakini isitoshe walikuwa wanafunzi 12 walioanza kabisa, ambayo unaona leo wachezaji timu huwa ina wachezaji 11. Yesu hakufanya upuuzi wa namna hii kuweza kufanya wanafunzi wake waingie katika mazoezi kwa sababu wapo 12. Hakufanya upuuzi wa namna hii. Na michezo ilianza zamani, ilianza kutoka Ugiriki huko hata kabla ya Yesu kuja duniani, lakini Yesu hakuwafundisha namna hiyo. Hebu tuendelee hapa kusoma. Anaendelea kusema, anasema au michezo ya ngumi ili kupata mazoezi ya viungo, au katika majumba ya maonesho, na bado Kristo alikuwa kielelezo chetu katika vitu vyote. Kwa hiyo Yesu hakwenda hata kwenye majumba ya maonyesho akaangalie movie, akaangalie mipira. Lakini leo angalia vijana walivyojaa hapo, ona wanavyoangalia mpira. Maisha ya Kristo ambayo alikuja kuishi yanatupiliwa mbali. Mpendwa, usiwe wewe nisiwe mimi, maana hatutaokolewa. Anasema naliangalia shule ambazo zimeanzishwa katika maeneo tofauti na kuziona zikianguka mbali kabisa chini ya kitu chochote kama shule za manabii. Anasema hata shule ambazo zilianzishwa hapo kale zilizokuwa zinaanguka kwa sababu ya kuingiza falsafa za Wagiriki hawa ambao wameanzisha michezo, na leo anaona kwamba kuna shule nyingi ambazo zinaanzishwa na mamipira yanawekwa. Je, ni kweli mpendwa? Angalia hata shule uliyosoma yoyote, wenenda uone tu mipira ndiyo imekuwa mazoezi, wakati Mungu hakuruhusu vitu vya namna hiyo. Anasema anahuzunishwa kupita kipimo, mazoezi ya viungo yalitolewa na Mungu wa hekima. Masaa fulani kila siku yanatakiwa yatumike katika elimu inayofaa, ikiambatana na kazi ambayo itamwezesha mwanafunzi katika kujifunza kazi za kivitendo katika maisha ambazo ni za muhimu kwa vijana. Lakini hiki kimeondolewa na maburudisho ya hovyo yakaanzishwa. Mpendwa, unaweza ukaona Mungu alitoa utaratibu, maburudisho yaliyokuwa yanatakiwa ni yale tu ambayo hayataweza kukutoa katika uwepo wa Mungu. Lakini leo maburudisho yaliyoanzishwa ni ya ajabu na ya kutisha. Mipira ndiyo imeonekana ni mazoezi, na hata kwenye shule zetu na hata kwenye vyuo vyetu. Maskini Bwana atuhurumie, kwa sababu hata shule ambazo zinafundisha, hata wachungaji ndio wamekuwa wakishabikia mipira. Huu wote ni upagani, na Bwana atuhurumie Tufanye matengenezo kabla hatujachelewa. Lakini maisha ambayo yalikuwa ni ya kivitendo yameondolewa. Wanafunzi walitakiwa kuwa wanalima kama unavyowaona hapo, wanalima, wanajifunza vitu kama hivyo. Hayo ndiyo mazoezi ambayo Mungu aliyatoa kwa mwanadamu, lakini shetani amebuni mbinu ya kuweza kuwateka watu wa Mungu na wengi hawaelewi. Lakini nataka nikwambie mpendwa, hakuna hata mmoja anayejiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo atakayekutwa kwenye sinema na disco hizi, kumbi za mpira na kumbi za filamu na kumbi za maonyesho, kucheza na mashindano ya kamari au kuhudhuria katika michezo ya kibiashara. Tunawasihi kwa nguvu watu kujitenga na ushirika na ulimwengu na hata katika fukwe za kuoga wazi. Wengi wanaenda huko kusomea michezo hii education, wanacheza, wanaoga wazi, wanaume kwa wanawake. Wapendwa, huu ni udanganyifu wa shetani mkubwa, ili kuweza kuwateka watu wasiweze kutafakari mambo matakatifu. Ona mipira hii mpendwa, ndiyo imekuwa imejaza akili za watu vichwani. Rafiki, Mungu ameamua kutafuta kwa namna nyingine leo. Achana kabisa na mipira. Achana kabisa na masuala yote ya michezo hii ya kidunia. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Rafiki, huwezi ukatoka kwenye mpira mmefungwa alafu ukasema usome Biblia. Hauwezi ukatoka kwenye mpira mmefunga ukasema nasoma Biblia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mpendwa, wengi wanaenda mbali zaidi mpaka wanaingia kanisani wanaanza kuombea mpira, naombea sijui Yanga ishinde, naombea Simba ishinde. Wapendwa, ni upagani wa kutisha. Na hata sasa tupo katika hili kombe ambalo linaendelea, huu wote ni ibada ya sanamu tunaiandaa, tunaitengeneza kwa ajili ya kufungulia majaribu ili tuweze kushindwa. Kumbuka mpendwa, yote haya yalianzishwa na adui ili kuweza kuwafanya watu wa Mungu wasiweze kusoma Biblia. Mipira imeanzishwa kwa ajili tu ya kuwafanya Waprotestanti, wale watumishi wa Mungu waliokuwa wanaisimamia kweli waache. Na kweli huwezi kukuta watu wanatoka kwenye mpira wanaenda kujadili neno la Mungu, isipokuwa wanaanza kutukanana, wengine kuchekeshana, wengine kufurahi, wengine huzuni, wengine hata wanashindwa hata kula, wengine wanashindwa hata kufanya mambo fulani kwa sababu timu yake imefungwa au imeshinda. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, achana na habari ya mipira. Mambo ya kuacha ni mengi, lakini hili anza nalo mpendwa. Achana na mpira, hauta kufanya uokolewe. Mpenzi mtazamaji, kuna watu wanadhihaka, wengi wanadhihaka, wanasema mpira hauna uhusiano. Lakini rafiki, nataka nikwambie, dhihaka hazikuanza leo, zilianza toka muda. Nuhu alipokuwa akijenga safina, watu walidhihaki. Lakini hata sasa haya mahubiri wengi wanayadhihaki. Rafiki, usiwe miongoni mwao, usiwasikilize hao, achana nao, waombee. Achana na mpira mpendwa, achana na movie, achana na kuangalia vichekesho, achana na kila aina ya mambo ya duniani wapendwa. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Ukishindwa kuelewa huo ujumbe wa kuachana na mambo ya dunia na mivuto ya kiulimwengu, hautaelewa jumbe zingine zinazofuata mpendwa. Bwana akubariki unapopata wito huu wa thamani. Basi unapopata video hii, share kwa mwingine ili Tuweze kuokolewa, na Bwana awabariki.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi